Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Wanasayansi wamekuwa wakituma vyombo kwenda anga za juu na kwenda mwezini kufanya tafiti mbalimbali. Katika tafiti hizo ambazo wametuma vyombo vikubwa kabisa kwenda mwezini, wamegundua vitu mbalimbali, lakini ugunduzi wa mawe yenye thamani uliwafanya wanasayansi kuona wamegundua kitu cha maana, na walipokuja kugundua maji yaliyoganda katika mwezi iliwachanganya kabisa. Hapo ndipo wanasayansi wakaanza kutuma vyombo vingi zaidi kwenda katika anga za juu na mwezini. Sasa hapo tunaenda kuona chombo hicho hapo ambacho kilitumwa mwezini. Hebu tizama, chombo hicho kilitumwa kutoka kituo kinachoitwa Florida Space Center nchini Marekani. Chombo hicho kilipita katika anga za juu mpaka kikakaribia eneo la mwezi kama ambavyo unaweza kukiona chombo hicho. Tizama chombo hicho kikiendelea kwenda. Kilipofika mwezini, kiliuzunguka kwanza mwezi kuendelea kuangalia sehemu inayofaa kufanya utafiti. Ndipo kilipopata sehemu sahihi ya kutua. Unaweza kukiona chombo hicho kilipotoka kikatua katika eneo hilo bila kugusa ardhi. Tizama chombo hichi kinavyoshuka hapo kwenye ardhi ya mwezi. Kinashusha huo mkono wake kwa ajili ya kuchukua sampo ya mawe na udongo. Unaweza kuona tukio hilo linavyofanyika kama hivyo katika ardhi ya mwezi. Hebu tizama, kimechukua mchanganyiko wa mawe na udongo wa sisira, udongo unaopatikana mwezini kama hivyo. Kisha kinafungua sehemu yake ya kuhifadhi, kinahifadhi udongo huo katika sehemu maalum kama hivyo. Hapo sasa mambo yanakuwa yamekwiva katika namna kama hiyo hapo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaenda. Baada ya hapo kinaanza safari ya kurudi duniani katika spidi kali kabisa, kinaielekea dunia. Unaweza kuona kinavyofika katika uso wa dunia. Basi hapo kinakuwa kimefika kabisa katika dunia, na hapo wanasayansi watakapopokea udongo na vipande vya mawe, kinachobaki ni kuvifanyia tafiti udongo na vipande vya mawe hivyo ambavyo vitaletwa na chombo hicho ambacho kilikuwa kimeenda kufanya tafiti. Hata hivyo, wanasayansi hawakuishia hapo. Walituma chombo kingine tena ambacho kilienda mwezini na kuzunguka anga za juu za mwezi kama ambavyo unaweza kuona. Chombo hichi hakikuishia kuzunguka, badala yake kikatua tena. Lakini hichi kilikuwa na teknolojia kubwa na vitu vingi kabisa na kikihusisha na wanadamu. Kiligundua kweli sehemu hiyo ina maji, na ndipo kikashusha mashine yake na kuweza kufyonza maji na udongo ili wakafanyie tafiti. Na wanadamu waliokuwa eneo hilo waliendelea kufanya tafiti za hapa na pale katika eneo la mwezi kama ambavyo unaweza kuona. Lengo waweze kujua, je, maji hayo ni maji kama yaliyoko duniani ambayo unaweza kutumia katika shughuli za kibinadamu. Wanasayansi hao walipofanikiwa walianza kurudi duniani na mpaka kufikia katika uso wa dunia, na tafiti zinaendelea katika maabara kuona hayo maji yanaweza kawa ni maji halisi yanaweza kutumika kwa shughuli za kibinadamu au la. Baada ya kufahamu mambo haya machache, unaweza kutuuliza swali lolote, lakini pia kutoa maoni yako na mtazamo wako na kuchangia elimu yako kuhusu anga za juu. Wakati huo, subscribe kama bado usipishane na video hizi, lakini pia like video hii hapa chini.